Sana ndugu mtangazaji, kama ulivyotoa utambulisho wa awali, leo tutaangalia swala zima la programu za urekebu. Kwanza kabisa kwenye jukumu la msingi jeshi la magereza ni ulinzi na usalama wa wafungwa pamoja na kuwatunza. Kwa hiyo mbali na hayo, tuna majukumu ya ziada pindi wakati hawa watu tuko nao ndani wafungwa kuwarekebisha. Kwa hiyo miongoni mwa programu ambazo tunazitumia kwenye urekebishaji wa wafungwa kuna ufundi stadi. Ufundi stadi ni pindi wafungwa wanapoingia gerezani, wanapofika eneo la mapokezi, kuna mambo ya awali ambayo huwa tunawauliza au tunawahoji na kuweza kufahamu huyu mtu alikuwa mtaani, alikuwa anafanya shughuli gani kabla hajaingia ndani ya gereza. Ila pia anakuwa na kama alikuwa hana ufundi wowote au utaalamu wowote, tunaweza tukamuuliza yeye binafsi anapendelea kufanya shughuli gani kipindi akiwa gerezani. Kwa hiyo tunawapata baadhi yao wanapenda kufanya shughuli za ufundi. Kwa mfano tuko hapa Tabora tuna gereza kuu Moi, tuna kiwanda kikubwa cha thamani pale. Kwa hiyo wale wafungwa ambao watapendelea kufanya shughuli za ufundi stadi, mfano seremala, tunawapeleka kiwandani. Kwa hiyo kule wanaenda kujifunza shughuli mbalimbali za utengenezaji wa vitanda, meza, makabati. Kwa hiyo vifaa hivi vinawasaidia baada ya wao muda wao kuwepo au baada ya mtu kumaliza muda wake wa kuwepo gerezani. Sasa baada ya mfungwa kumaliza kipindi chake, na hasa kwa wale ambao walikuwa wameenda kufanya kazi au kufundishwa mambo haya ya ufundi, hii inawasaidia wakimaliza muda wao wa kuwa gerezani, watakaporudi majumbani kwao kule, wanakuwa tayari wameshapata msingi wa kuanzia kazi, yani sawasawa na mtu amepata mtaji. Kwa hiyo akifika kule anaweza kufanya kazi zake yeye mwenyewe binafsi. Pia kuna shughuli za kilimo na ufugaji. Hii pia ni programu ambayo tunaitumia kwa wafungwa kuwapa elimu au kuwafundisha shughuli mbalimbali zinazohusiana kilimo na ufugaji. Kwa hapa Tabora, gereza kubwa linalohusika na masuala ya kilimo na ufugaji, kuna gereza kilimo Urambo, kama ulishasikia kule. Lile ni eneo letu kubwa ambalo linakuwa na mashamba mengi pamoja na mifugo. Kwa hiyo wale wafungwa ambao wanapenda katika kujiendeleza katika maeneo hayo, huwa tunawapeleka kule kilimo Urambo, na hata wale wengine waliofungwa wakiwa kwenye gereza lile lile ambalo pale Urambo. Kwa hiyo wengi wanajikuta pale, tunawaingiza kwenye hizi program za swala la kilimo na ufugaji, sababu kule kuna mashamba makubwa ya kilimo cha mahindi, kuna ufugaji wa mbuzi, ng'ombe. Kwa hiyo tunawafundisha taratibu zote za namna ya ufugaji, kwa sababu tuna wale wataalamu wetu ambao wapo kule, ambao ni mabwana shamba ambao wamesomea kabisa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo mfungwa anapomaliza ule muda wake na kuweza kurejea nyumbani kwake, anaweza akatumia ile elimu ambayo ameipata kule kwenda kujiendeleza kwenye shughuli zake kule mtaani.
Kwenye swala hilo la ufundi, kwamba umezungumza kwamba mtu anakuwa na option ama mfungwa anakuwa na chaguo kama alikuwa yeye hana ujuzi wowote, mnamuuliza kwamba wewe unapendelea kufanya shughuli gani ukiwa gerezani, sio?
Ndio. Ndio.
Akichagua ufundi hata kama alikuwa hawezi hiyo kazi, ni kwa namna gani nyinyi mnachukua muda wa kuweza kumvumilia ajifunze ile kazi ili kusudi aweze kuifanya kutokana na kile ambacho yeye amependelea kukifanya, ilhali yeye alikuwa hata uraiani huko alikuwa hawezi kuifanya. Ama nyinyi kwa sababu ulikuwa unafanya kazi uraiani kutokana na detail ambazo uko nazo kutokea mahakamani, kazi yako ilikuwa mkulima, hawezi kubadilisha, akibadilisha labda aende kwenye ufundi, inakuwaje hapo?
Sisi akishafika pale sehemu ya mapokezi, wataalamu walioko pale watamhoji, na endapo tuchukulia alikuwa ni mkulima kama unavyosema, ila mapenzi yake akapenda kwenda kufanya kazi za ufundi, kujifunza ufundi, Sisi tunampeleka kule. Kule kuna walimu ambao wanahusika na wao kuwafundisha, na yule ambaye ni mwepesi kuelewa hataweza kuchukua muda mrefu na kitu kama yeye mwenyewe binafsi anakipenda, atachukua tu muda mfupi kuweza kuelewa. Ila kikubwa zaidi tuna walimu wazuri ambao wao wamesomea mambo haya ya ufundi, kwa hiyo wana uwezo wa kuwafundisha na kuelewa kwa wakati.
Naam, SP Alvera, kwenye program nyingine ni ipi ukiachana na ufundi stadi ambao ameuzungumza hapa Inspector Sudi?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi kwa majina ni SP Alvera Mombeki. Programu nyingine iliyopo hapo, kuna shughuli nzima za kilimo. Wafungwa wakiwa mle gerezani, wakishapokelewa wanafundishwa shughuli za kilimo mbalimbali, mfano kilimo cha bustani, kilimo cha mazao mbalimbali kama vile mahindi, mpunga na mazao mengine, ambapo wakishatoka mle gerezani, kwa kuwa wamekuwa wamepata ule ujuzi utawasaidia kule uraiani kuweza kujitegemea na kufanya shughuli zao za kuweza kujiingizia kipato na hivyo kuweza kuachana na uhalifu wa kuweza kutenda makosa mengine na kuweza kurudi gerezani.
Ni kilimo.
Ndio.
Ndio kilimo pale.
Faida za kuwa kwenye issue nzima ya kilimo, sio?
Ndio.
Tutakuja kuzungumza pia kwenye issue ya ufundi.
Ndio.
Kwenye kilimo, hiki wanachokilima huwa kinaenda wapi?
Ndio.
Kinauzwa na jeshi la magereza ama ni kwa matumizi yao wenyewe wakiwa gerezani?
Okay. Yale mazao ambayo unakuta yanalimwa na wafungwa, kwanza yale ni mazao ambayo tayari yanakuwa yameingia, ni ya serikali. Ni ya serikali, na pia kinatumika kama chakula chao wao wenyewe ndani ya magereza. Kwa hiyo kituo ambacho kitakuwa kinalima, mfano kinalima mahindi, basi hayo mahindi yatatumika kwenye hilo gereza kwa ajili ya kulisha wale wafungwa pamoja na mahabusu ambao watakuwepo humo ndani.
Sawa, na kuna wakati nao wanajihusisha na kilimo cha mazao ya biashara kama tuseme labda matunda, tikiti, kuna wanalima matango na wenyewe wanafanya hivyo, tuseme kilimo cha bustani pia wanalima.
Ndio.
Kwenye vitengo hapo tunaweza tukampata mtu ambaye analima kwamba tunakuta wao wamespecify kwenye kilimo cha bustani tu, ama nyinyi mmevigawa katika vitengo gani? Ama ikifika masika bwana ni shambani shambani, mvua zikikata basi kuvuna kuvuna basi, ama kuna kilimo kile cha umwagiliaji ambacho pia na ninyi mko nacho.
Kwa hapa sisi Tabora, swala la kilimo cha mashamba kama ninavyosema mazao ya biashara au bustani, huu ni mpango wa kile kituo husika, ila mara nyingi kwa sababu hizi bustani, mboga mboga zinazopatikana au matunda yanayopatikana yanahusika katika kuwalisha wale wafungwa. Kwa hiyo hata kama mazao yanalimwa mengine ya mpunga au mahindi, mfano gereza Uyui hapa wanalima kule Kazima, wanalima mipunga. Ile mipunga inahusika kwenye chakula cha wafungwa ndani ya gereza. Ila pia yale mazingira ya kambini kuna maeneo ya bustani pale. Zile bustani, matunda yanayopatikana au zile mboga zinazopatikana pale zinatumika kwa ajili ya wafungwa, kwa ajili ya afya yao ndani ya magereza.
Nimeona pia kwenye moja kati ya vitu nafikiri ni gereza Uyui kama sikosei, kuna shule ya awali pale, nayo iko kwenye hizi hizi program za urekebu, ama yenyewe tunaitengia kama mradi wa gereza, ama huwa iko vipi kwenye taratibu zima za kwenye mafunzo, kwa sababu tunaamini gerezani ni sehemu ambapo watu wanaenda waliofanya makosa, lakini tunaona kuna shule mle ndani.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa sijui na yenyewe tunaiweka wapi kwenye mchakato mzima wa jeshi la magereza.
Aha. Kuhusiana na ile shule kwa gereza Uyui pale, ile shule iko kwa ajili ya watu walioko nje, sio wafungwa. Na ndio maana hata walimu walioko pale ni askari au kutoka uraiani, na wanawafundisha watoto wa kambini au Wale wa kutokea uraiani.
Sawa.
Ila kuhusiana na hiki kipengele cha elimu kwa wafungwa, yani ndani ya magereza kule unakuta kuna walimu. Kwanza kuna askari ambao wao wenyewe ni walimu, pia na kuna wafungwa ambao ni walimu. Wao wanawasaidia wafungwa wenzao mle ndani kuwafundisha. Kwa hiyo kuna wengine wanapata elimu ya sekondari, wengine elimu ya shule ya msingi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaingia ndani ya magereza hawajui kusoma wala kuandika.
Sawa.
Au unamkuta mtu anaingia haelewi Kifaransa. Kuna wafungwa ambao wa nchi za jirani hizi ambazo wao wanatumia lugha hizi za Kifaransa.
Ya Kifaransa, Burundi.
Wale wa Burundi unakuta wale wapo gereza Uyui hapo. Kwa hiyo wale wakiwepo gerezani mule wanawafundisha wenzao kuelewa hizo lugha, na kuna ubao, kuna chaki, taratibu kama za nje kabisa.
Kwa maana kinachotumika pale yaani anayekuja kuwa mwalimu wa wenzake ni mfungwa mwenyewe, sio askari magereza.
Japo wapo chini ya usimamizi wa wale ambao ni askari magereza ambao pia na wenyewe ni walimu.
Ni walimu.
Walimu ambao nao wanaijua hiyo lugha
Wale mfano hiyo ya Kifaransa, mtu anaye anaifahamu.
ya Kifaransa.
Sawa. Sasa kuna sawa pale pale hujui sawa.
Tukajifunza
Kuna moja ya wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu haki za mfungwa, haki za binadamu za mfungwa aliyepo gerezani, kwamba anatakiwa apate elimu, ni haki yake.
Ndiyo.
Na hapa nimeona katika miongoni mwa programu ambazo zipo za urekebu, unaona ni kwamba kuna elimu ya msingi na sekondari. Sawa, kwamba kuna baadhi ya wengine hawafahamu kusoma na au alishia njiani, lakini anataka ajiendeleze. Sasa swali langu linakuja, mwanafunzi yoyote aliyepo shule ya msingi anatarajia, yani akisoma miaka yake 7, mwisho siku anafanya mtihani wa mwisho ambao ni wa taifa. Lakini pia mwanafunzi aliyepo form 1 mpaka form 4 anafanya mtihani wa mwisho wa taifa. Kwa upande wa wafungwa, wao wanaishia tu kusoma shule ya msingi kwa madarasa haya, nao wanashiriki kwenye mitihani ambayo wengine wanafanya huko mtaani kwenye shule za kawaida.
Kwa sababu tunachotegemea wameelewa, upimaji wake mnapima vipi kwamba wanachofundishwa kinaingia kichwani kwa wafungwa?
Upimaji.
Nashukuru hapo mtangazaji. Nina mfano kwenye swala hilo, mfano kwenye swala la elimu ya degree. Gereza Ukonga, mwaka nimesahau, sikumbuki vizuri, kuna mfungwa pale aligraduate Bachelor of Laws.
Alipata akiwa gerezani. Huyo aliokoa sana. Yaani sio kule ndani.
Kwa sababu analetewa vile vitendea kazi yote, vitabu, yale mahitaji yake yote anayoyataka yeye.
Sawa.
Lakini huyo si unakuta labda alihukumiwa akiwa anasoma ama inakuwaje kwenye swala hilo la elimu?
Hapana, unakuta mtu kaingia form 6 labda gerezani. Ameingia gerezani, yeye mwenyewe mapenzi yake anapenda kujiendeleza kielimu. Kwa hiyo akifika mule ndani anaanza utaratibu huo wa kuweza kujiendeleza. Kwa hiyo wale walimu ambao ni maaskari wanafanya tu utaratibu wao kwenda kuchukua labda vitabu kwenye vile vyuo husika. Tuchukue labda ni Open University, waenda kuchukua kule vitabu wanamletea ule mfungwa.
Sawa.
Piga vitini vya maana sana.
Na kwa upande wa muda anahitaji kujifunza, huwa yaani anapewa muda wa kutosha, kwa sababu unajua kwamba kama kwa mfano sasa hivi tuchukue mfano labda gereza hili kuna wafungwa ambao wanatamani kufanya mtihani wa form 4 mwezi huu ambao ni tarehe 11. Vipi kwa upande wenu? Yule mfungwa tayari ni mfungwa, lakini kuna program zingine labda shughuli zingine za kufanya za gereza, na yeye anatarajia kukaa kwenye chumba cha mtihani mwezi huu tarehe 11 wiki ijayo tuseme. Hapa muda mnamfavor, yani mnampa nafasi kubwa kwamba huyu ni mtahiniwa au kuna twende kazi utajua utafanya nini.
Hapana, sisi kwa sababu tunakuwa, hiyo ni miongoni mwa majukumu yetu pia.
Sawa.
Kwa hiyo yeye kusoma Na huyu akaenda kufanya kazi, si tunaamini wale wote wanafanya shughuli, wote wanafanya shughuli. Kwa hiyo mtu anapewa muda wa kutosha wa yeye kuweza kujiandaa na kusoma kama kawaida.
Na msikilizaji, nimemsikiliza hapo Inspector Sudi Jumanne Kimanta, lakini pia tuko naye hapa SP Alvera Mombek ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutufahamisha mambo mengi ambayo yanahusiana na programu za urekebu. Kwa wale ambao unatusikiliza, kama una swali, una chochote cha kuuliza kuhusiana na programu hizi, tumezungumza kuhusiana na programu ya mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia kilimo na ufugaji. Anazungumza hapo Inspector Sudi. Elimu ya msingi na sekondari ndio ambayo alikuwa ametoa kuzungumza hapo kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo na uweze kuchangia mada yetu ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Lakini pia kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78 unaweza ukapiga simu hapo tukazungumza kuhusiana na programu hizi za urekebu. Ni urekebishaji, lakini ikienda kwenye inabadilika kutokana na eneo husika, kwamba magereza wanatumia urekebu, lakini tukirudi huku kwetu sisi tunatumia urekebishaji.
Ndio.
Kwa anazungumza hapo na Inspector Sudi akawa anasema kikawaida watu wamezoea ni urekebishaji.
Urekebishaji.
Ukiambiwa mtu mfungwa ameenda kulima, ameenda kwenye gereji kupiga kazi, basi hiyo ni program mojawapo ya urekebu, sio? Anarekebishwa.
Ndio.
Lakini pia amesema kuna fursa bwana. Kiingia gerezani hujue Kifaransa, kutana na mfungwa kutoka Burundi kwenye mataifa hayo, unaweza unajifunza. Kuna fursa.
Wanashangaa unarudi nyumbani ulikuwa hujui Kiingereza, una kichapo, unasema huyu vipi huyu?
Alikuwa wapi?
Alikuwa gerezani kweli?
Unashangaa mbona mfungwa kanenepa? Wakati tunajua huku shughuli ni shughuli tu.
Sawa.
Lakini kuna SP Alvera, kuna program ya mafunzo ya stadi za maisha huku gerezani. Stadi za maisha huku kinachofundishwa ni nini kwenye haya mafunzo?
Asante ndugu mtangazaji. Katika stadi za maisha hapo wanafundishwa vitu, shughuli mbalimbali. Kwa mfano hapo kama nilivyokwisha kuongea hapo Inspector Kimanta, wakishafundishwa hizo shughuli labda za ufundi stadi hapo, wanaweza kufundishwa labda kama wafungwa wa kike tunaenda labda gereza Mahabusu Tabora. Hapo wanafundishwa labda kufuma labda vitambaa, kufuma mashuka. Unaona? Kama hivyo wakishafundishwa, ina maana mfungwa labda ni wa kike akitoka gerezani tayari anauelewa. Kama alikuwa anazura mitaani, akifika nyumbani hataweza kuzurura tena, atakuwa na ujuzi wake ambapo ataweza kufuma mashuka, kufuma vitambaa. Kwa hiyo itamsaidia yeye kujiingizia kipato halali na hivyo kuachana na mambo ya uhalifu.
Anakuwa akiingia asianze mwanzo kwamba anaikuta dunia ishafika kwenye ufumaji, yeye bado yuko kwenye wanawaza ususi, sio?
Mwanzo ndio.
Kwa hiyo anakuwa anaendana na kile ambacho kipo mtaani, kwa maana hiyo inamrahisishia pia. Lakini kuna issue zima ya program za dini na maadili.
Ndio.
Sasa hapa sijui tunawapeleka mababa paroko mle ndani ama mashehe kule ndani, napo wanafundisha neno la Mungu ama ni nini kwenye program hizi za dini na maadili?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Programu za dini na maadili, sisi kama jeshi la magereza huwa tuna utaratibu wa kuwaleta viongozi wa dini. Kama ulivyosema, baba paroko anaweza akaja gerezani, mashehe, mapadri kuja kutoa elimu za kiroho. Unajua hawa wafungwa unawakuta ni watu ambao ni wahalifu na wengine uhalifu wameuanza kwa muda mrefu. Kwa hiyo katika kumrekebisha sisi tunatumia mbinu mbalimbali. Mbinu mojawapo ndio hiyo, tukiwatumia hawa viongozi wa kidini ili waweze kuwapa mafunzo yale ya kiroho ili waweze kubadilika yani.
Na hii anaanza kubadilika akiwa pale ndani ya gereza, na hata pindi anapotoka akirudi kule uraiani, unaweza wewe mwenyewe ukamshangaa bwana amekuwa shehe kwa sababu hali ambayo aliingia nayo gerezani na ile ambayo ametoka ni vitu viwili tofauti. Ni kwa sababu siku za Ijumaa wanakuja mashehe kutoa elimu pamoja na kufanya ibada, na siku za Jumapili wanakuja viongozi wa dini ya Kristo, mapadri au wachungaji kuja kufanya ibada na waumini mule pamoja na kutoa elimu ya kiroho.
Kuna kwenye tukichukulia mfano kwenye gereza Uyui, ndani kuna kanisa nafikiri la Katoliki pale ndani.
Ndio.
Sasa nishawahi kuhudhuria kama misa kama mbili hivi pale, lakini nawaona waumini wengi ni raia.
Ndio.
Sijawahi kuona wafungwa wakisali, lakini nyinyi huku mmeweka programu ya dini na maadili.
Ndio.
Yaani kusali kwao wao huwa wanasali kwa njia ipi? Kwa sababu tunaamini kama ni Mkristo Jumapili labda nitegemea utakuta wafungwa mle ndani, lakini ni tofauti na the ambavyo ikifika Jumapili
Tumeona kanisani.
Ndio.
nachofanya kwenye programu hii ya dini.
Ndio.
Kwa nini wafungwa hawaendi kusali siku ya Jumapili na raia wenzao, raia ambao wametoka nje, labda wakatengewa kwamba kwa sababu mle ndani kuna sehemu mbili, kuna barabara alafu upande huu wa kulia na kushoto, sio? Labda upande wa kushoto wakae wafungwa ambao ni wamekuja kusali siku hiyo, lakini upande huu wakae raia ambao wamekuja kuungana kusali na wafungwa. Kwa nini hamfanyi hivyo, ambapo programu yenu pia inasema kuna programu ya dini na maadili? Badala yake mnawachukua mashehe na mapadri labda wachungaji kwenda kuwafundisha wakiwa ndani ya gereza, tofauti na kanisani huku. Kufanya hivyo labda inaweza ikawasaidia wajihisi kwamba yes, hata wao kumbe hawajatengwa kivile na jamii yao ambao wametoka.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, kambi ya gereza kuu Mui kuna kanisa nje liko pale ndani ya kambi, pia kuna msikiti huko pale pale jirani na wenyewe, ila msikiti pamoja na lile kanisa, zile nyumba za ibada zinatumika zaidi kwa watu ambao wako nje. Na ni kwa nini tunapenda wafungwa wafanye ibada zao wakiwa ndani ya gereza? Ni katika kuturahisishia sisi swala la ulinzi na usalama. Kama unavyosema, lile kanisa pale nje siku ya Jumapili unakuta kuna watu wanajaa mpaka nje. Sasa kwenye mazingira kama yale ni hatari kuchukua grupu la wafungwa labda 100 au 200 tuje tuwaingize mule, na nafikiri kanisa lile ni dogo, halitoweza kutosha. Pia swala la ulinzi na usalama kwa wale wafungwa litakuwa gumu na pia ni hatari.
Sawa.
Na hata ule mfungwa akijaribu labda kutoroka, askari wakichukua zile hatua za kuzuia ule utoro, inaweza ikapelekea madhara mpaka kwa wale raia wa kawaida.
Wale wengine.
Wamekuja kusali.
Ndio maana unakuta hata hizi shughuli ambazo wafungwa wanazozifanya mara nyingi watu tunapenda raia wakae mbali, kwa sababu lolote weza likatokea mwisho katika kurescue ile hali ikaleta madhara kwa wale raia.
Sawa. Sawa.
Unakuta mtu amekuja kusali.
Lakini kuna kitu kimoja niulize, katika kuhakikisha kwamba mtu aliyefanya kosa anabadilika, ina maana kuna wakati anatengenezewa matamanio ya kubadilika kwa kuona kwa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vipi kwa upande wenu, mmeshawahi kuangalia au kutengeneza namna ya kuwachukua baadhi ya wafungwa na kuwaonyesha kwenye jamii kwamba jamii kwa sababu inaishi hivi na wewe ndio ukibadilika, yaani unamtengenezea matamanio ya kutamani kurudi uraiani, lakini ahakikishe anaacha anayofanya, atamani maisha ya huku.
Ndio, ndio.
Umeshawahi labda kutumia hiyo mbinu kwamba kama njia ya kumfanya abadilike kwa haraka kwa kumuonyesha, kwa sababu naamini kama mtu alikuwa na tabia mbaya, akiwa anaona labda kwa mfano labda mtoto darasani, akiwa anaona wenzake wanafaulu kwa sababu anahudhuria kila siku, atatamani yeye awe kama wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye ataongeza bidii ya kuhudhuria darasani. Kwa hiyo unamtoa kwenye hiyo hali aliyokuwa nayo, unampeleka hali nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Kwenu hamuoni kwamba Chukua, yaani mnakuwa mnachukua baadhi kwamba wiki hii tumechukua watu 50 na wanaingia kabla ya wengine, wanakaa kabisa sehemu yao, wanatenga na maaskari pia wanakuwepo. Ina maana ulinzi unaendelea kubaki vile vile, lakini raia wengine wa kawaida, waumini wengine wanakaa sehemu nyingine ili kumtenga, kwa sababu akiwa anaangalia huku wanaona hawa raia wa kawaida jinsi wanavyopendeza, walivyokuwa, hawana huzuni, na yeye anatamani basi kuacha, hamuoni kama inaweza ikasaidia, tunakuwa tunapeleka kwa awamu.
Ndio. Hilo ni wazo zuri pia, ila kwa mazingira uliyosema kitu ile kuwatamanisha ni jambo fulani. Sisi mara nyingi sasa hivi utaratibu mwingine unaotumika kuwatamanisha au wafungwa, kuna TV ndani ya magereza sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo TV zile hazina tofauti vile anavyoweza kuangalia mule vile vipindi vinavyoendeshwa vya kanisa.
Sawa.
Ziko nyingi tu, hata pale gereza huyo ukiingia tu, kwa hiyo ziko nyingi. Siku za Jumapili utakuta tunaweka hivyo vipindi vya kuwaelimisha wafungwa, vipindi vya dini, vipindi vya kilimo na ufugaji, vipindi hivyo vya ufundi stadi, katika yale mambo yote ambayo sisi tunajua vitawabadilisha hawa watu kisaikolojia.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tunatumia utaratibu huo.
Sawa.
Ndio.
Swali la mwisho hapo kwenye kwa haraka haraka kulingana na muda wetu, kwenye swala la dini na maadili.
Na. Na.
Magereza ni sehemu ambapo wanatakiwa kurekebishwa aliyefanya makosa au kujifunza. Sawa, ni kama shuleni wanafunzi wanaokaa boarding, wengine wanakuta labda shule ni ya dini fulani, lakini wanaambiwa wafuate sheria zilizopo pale. Kwa upande wa magereza, ukifika muda wa kwenda kusali, ni lazima kila mmoja awe na dini.
Ndio.
Nimeweka mkakati kwamba lazima kila mmoja awe na dini, kwa sababu kuna ile shuleni tunaambiwa raia yeyote hawezi kukosa dini.
Ndio, ndio.
Nenda kwenye dini ambayo unaona mimi natakiwa nikasali hapa. Kwa hiyo na kweli iko hivyo, ni lazima Jumapili, Jumamosi, Ijumaa kwenda kwenye dini au ni hiari yake?
Aha, sasa kwenye hili swala hatuwalazimishi watu kwenda kwenye dini, ila mara nyingi tunawashauri.
Ndio.
Kuna watu wanatoka mashambani na wengine nafikiri wako hata hapa mjini, lakini unakuta wako mbali kabisa na mambo ya Mungu.
Ndio.
Wao ni sangoma tu, picha ni sangoma na
Wako nayo mbali kabisa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, kwa sababu tunajua faida ya dini, mtu kusoma dini na kuelewa na hatimaye kuwa mcha Mungu kutamsaidia yeye kubadilika kuanzia gerezani mpaka atakapokwenda kule nje.
Sawa. Mpaka jamii.
Na huko kubadilika kuna faida nyingi, kutamsaidia yeye hata kupata ile misamaha ambayo wewe mnaisikia ndani ya gereza, msamaha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yote vinatokana na vitu kama hivi, yeye mwenyewe mfungwa kuweza kubadilika. Kwa hiyo hatumlazimishi kwamba leo ni siku fulani wote nendeni.
Ndio. Kusali.
Hapana, tunatumia tu elimu sisi wenyewe, yani ile elimu ya saikolojia,
Sawa.
kuwakonvinsi waweze
kwamba bwana wewe usipokifanya hiki huwezi kupata hiki. Yaani unamfanya mtu atamani kufanya kitu fulani kusudi aweze kukipata kile kingine ambacho, yaani unatumia hiki kama daraja la kupata kitu kingine.
Sasa ni jambo zuri.
Lakini kwenye program hizi tumezizungumza hapa, program ya dini na maadili, sijui kilimo,
Ndiyo.
Maisha.
stadi za maisha, sijui kuna ufundi stadi, zina faida gani kwa wafungwa?
Ndiyo.
Ni faida zipi ambazo wanazipata wafungwa pindi wanapoingia kwenye programu hizi za urekebu?
Faida mojawapo ni kuwarejesha katika jamii, kwa sababu mfungwa tunapompa elimu labda ya kilimo na ufugaji, tunampa elimu ya ufundi stadi. Hii inamrahisishia yeye kipindi anaporudi kule nyumbani, kule mtaani, yeye kuweza kurejea kwenye jamii yake na kuweza kufanya shughuli za kujiingizia yeye kipato. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo ni mojawapo ambayo wafungwa wanaipata.
Kuna faida moja hapa zungumza kuhusiana kusaidia kutatua msongamano wa magereza.
Ndio.
Wanaofanya kazi wako gerezani, sio ambao wanaingia kwenye program za urekebu wako gerezani.
Naam.
Sasa unaponiambia kutatua msongamano katika magereza, yaani unakuwa unamaanisha kitu gani?
Ndio.
Kwamba wanafanya kazi kama kilimo kinafanyika gerezani, Anakaa gerezani, anakuwa gerezani, na bado kuna wengine wanaingia kwenye hizo programu, akitoka uraiani huko amehukumiwa, anakuja kufanya hizo kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye kupunguza msongamano hapa, tunapunguza kitu gani wakati bado tunaendelea kuishi na wafungwa ni hali tu wanafanya zile kazi za urekebu?
Ndio. Ni kwa nini tunasema tunapunguza msongamano ndani ya magereza? Kwamba tunawatoa ile tabia ya wao kuna ule wafungwa kujirudia. Yaani wafungwa wengine anaenda akitoka ndani ya magereza ndani ya muda mfupi anaenda kutenda tena makosa, anarudi ndani ya gereza. Sasa sisi kama yeye kilichomsababisha mwanzoni kikamuingiza ndani ya gereza akafungwa, labda ni kwa kutokuwa ufahamu wa elimu ya dini, labda ni mambo ya kipato.
Sawa.
Sasa atakuwa ameshatoka ndani ya gereza akiwa na ile elimu ambayo tutakuwa tumempa, mfano kilimo na ufugaji. Kwa hiyo anaweza kwenda kujiendeleza kwenye ile shughuli yake. Kwa hiyo hataweza tena kurudia ile tabia yake ya wizi.
Sawa.
Ndio maana tunasema kwamba hii program inasaidia msongamano ndani ya gereza, kwa sababu hawa watu bila kuwapa program nzuri ya kuwabadilisha kifikra, akitoka nje ndani ya mwezi mmoja anarudi tena gerezani.
Sawa.
Kuna kwenye kuzungumza kuhusiana na swala la kilimo, kuna mtu mmoja shawai nyumbani alifungwa, yule jamaa aliua, katokaga huo msamaha wa rais kwa 2020 akatoka akatolewa kwa sababu yeye aliua bila kukusudia ile, alafu akaonyesha kama ambavyo umezungumza, ukionyesha kwamba umebadilika, msamaha unakuhusu pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akatoka, aliporudi anakwambia yeye hata kama akiona kuna vurugu vurugu sehemu, anachokifanya yeye anakimbia badala ya kwenda kutatua.
Ndio.
Lakini kaingia kwenye kilimo cha bustani. Ni jamaa mmoja kwa sasa ukimkuta maisha yake ni yeye na shamba shamba na yeye. Lakini swala la kwamba imetokea vurugu ama mtu amekuja nyumbani, kwa sababu yeye alikuja, kuna jamaa mmoja alikuja nyumbani, alikuwa ni kichaa yule, yaani akili yake alikuwa na matatizo ya akili.
Ndio.
Si unajua kuna hizi wivu.
Ndio. Ndio.
Kajua labda ni jamaa ambaye amekuja kwa mke wake kwamba mbona kama si kuza mara ya kwanza chizi akarudi, aliporudi akakaa pale nje kuota moto, jamaa akaja na rungu kapiga piga kaua, ndio yule kakahukumiwa kwa situation hiyo. Silipotokea sasa, nakwambia mimi mtu yeyote akija simuelewi, simjui, naishi naye safi. Sio haya kwamba bwana namhusianisha tena na vitu vingine ambavyo sivyo. Yeye ni amani amani sasa hivi. Hata kama ukimchokoza hawezi kurusha ngumi.
Labda niongezee hapo alivyokuwa anasema hapa.
Ndio.
Amesema kwenye kupunguza idadi ya msongamano magerezani.
Ndio.
Mimi kuna kitu nimekielewa. Tulizungumza huko nyuma pia kuhusu parole kwamba kuna baadhi ya wafungwa wanapata ile ofa ya kutoka.
Ndio.
Unaweza ukute labda mkuu wa wilaya anahitaji watu wanaotunza maua, wanafanyaje? Unakuta kuna mtu ana tayari ameshatengeneza na ana huo ujuzi wa kutengeneza labda kuhudumia maua ya bustani na nini. Sasa kulingana na sifa zake, hiyo inamchukua kabla hata ya muda wake kufika, anachukua enda kufanya kazi kule.
Ndio.
Sasa tunapunguza si msongamano, watu nani wanaondoka, wanapungua. Inaweza kaa na yenyewe kaa hapo, hiyo haiwezi kuwa hapo.
Hapana, hiyo haiwezi kuwa kwa utaratibu huo, kwa sababu wale wanaotoka kwa mpango ule wa parole au community service au ile EML wanaofanya kazi nje, wale wanatoka nje kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akimiti zile sifa sasa ndo atatoka, kwa sababu Yesu namkuta kashaanza kubadilika.
Sawa.
Kwa hiyo ili sifa mojawapo ni ya yeye kubadilika tabia na mwenendo wake. Kwa hiyo tukimjua huyo amebadilika, ila pia zile kwenye zile sifa za parole na kwenye sheria amemiti zile condition. Kwa hiyo huyu mtu wa namna hii ndo tunaweza yeye tukamchukua tukamweka pale.
Tukamtoa. Sawa.
Kuna swala la kukuza uchumi wa wafungwa. Yaani mimi sijaielewa ya kukuza uchumi wa wafungwa.
Tunakuzaje?
Yaani mnaukuzaje uchumi wa mfungwa hali bado yuko gerezani?
Wakati yuko gerezani.
Tunaamini anachokifanya sio cha kwake.
Na
Uchumi anajiingiziaje, anajiwekaje vizuri kwenye swala zima la uchumi?
Au ni uchumi
Tunaamini huyu pia anachokifanya ni mali ya serikali.
au ni uchumi gani?
uchumi hapa ni kama vile ulivyosema, Kuna yule bwana ambaye unamfahamu alikuwa ni jirani yako, ambaye yeye alipotoka gerezani akaenda kujishughulisha kwenye shughuli zile za bustani. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kwamba sisi tunakuza uchumi wa hawa wafungwa, kwamba aliingia gerezani akiwa maskini, hana lolote, hana chochote, hana ujuzi, ila akitoka ndani ya gereza ana elimu ya ujasiriamali, anaweza kulima bustani, anaweza kuwa mfugaji. Kwa hiyo yeye akitoka nje akifanya utaratibu, kuna taasisi mbalimbali hata za utoaji mikopo, akienda akifanya maombi, akifanikiwa, ni rahisi kuanzisha ile shughuli yake, na mara moja anaondokana kwenye ule umaskini ambao alikuwa nao. Ni kama alivyomtolea mfano yule bwana ambaye ni jirani yake, ambaye hali yake sasa hivi ya maisha imebadilika.
Bila shaka yeye mwenyewe amekiri, mwenyewe amesema ukimwangalia maisha sasa hivi
Ni mzee wa bustani. Kuna nyosha. Na nao vizuri wananyosha vizuri. Sababu yeye yupo, wako wawili, yeye na kaka yake. Kaka yake ni kidogo mzee wa fujo fujo, lakini yeye baada ya kupelekwa kule aliporudi ni mwingine kabisa. Akiamka asubuhi kwenye bustani, akirudi anakula bustani.
Basi
Sasa anarudi jioni saa labda saa 2 usiku, labda itokee emergency kwamba sasa hivi bwana, labda nyumbani hapa kimekosekana kitu fulani, kimbia mara moja kwenda kuchukua kile kitu, anarudi nyumbani,
ndio naona au labda kuna msiba kwenye eneo, kwenye kitongoji, au ndo anaenda kushiriki.
anaenda anahudhuria vizuri. Na zamani ilikuwa tofauti, unamkuta jamaa kwa mbishi mbishi, lakini kilichofuata Mungu anajua.
Sasa
Lakini yote kwa yote haya kuhakikisha kwamba mtu anaingia gerezani hana kitu, lakini akitoka ana uwezo wa kuyamudu maisha ambayo yapo mtaani.
Ana Ndio.
Pia jambo zuri. Lakini kwenye ufundi hapa, kwa mfano kimetengenezwa kitanda, sio kuna program hii ya urekebu, tengenezeni vitanda.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hapo inakuwa ni wao ndio wataenda kulalia ama kitauzwa? Yaani hapo ndo nawaza, kwa sababu huku upungufu wa vitanda sijui nini sijui magerezani, yaani kitaenda wapi kile kitanda? Kinauzwa ama kinaendelea kutumika ndani?
Na vile vitanda vikiwa vimetengenezwa vingi vinauzwa na inakuwa ni pesa ya serikali.
Sawa.
Vinauzwa.
Kando zile furniture zinatengenezwa na magereza mengine unakuta wanauza furniture, ndio hizo mafundi ni hawa hawa tulionao humu ndani.
Yaani zile zimetengenezwa na wafungwa, zile furniture ambazo mnaona hata pale gereza Uyui, kama kuna zile nyumba mpya nje mlizoziona hapa, zile nyumba zimejengwa na wafungwa zile.
Sawa.
Zile ambazo kama unapita barabara ya kwenda nguzo namba 5 kuna pub moja sijui club moja iko pale sijui na nini zile.
Zile
Mafundi wazuri kule. Wananyoosha vizuri.
Unaweza kaenda gerezani ukajifunza pia kujenga nyumba. Sio tu kwamba uende sijui kwa nani.
Uende kama mnani, kama mtuhumiwa unaenda tu.
Nilichojifunza mimi ni kwamba gerezani sio kwamba ni kwenda kula tu na kulala. Kazi pia zipo.
Ukija
Unaweza ukajifunza jambo jipya. Labda kwa kutamatisha kabisa, ilikuwa tuna dakika 2 na tunatumia muda wa watu kwa kutamatisha, Inspector Sudi pamoja na SP Alvera, kuna neno lolote la kuambia msikilizaji kuhusiana na programu hizi za urekebu?
Ndio. Ndio. Mimi kwa kuwaeleza ndugu wasikilizaji ni kwamba wao waelewe jeshi lao la magereza linafanya kazi nzuri kwenye utaratibu mzima wa kuwarekebisha wafungwa pindi wanapoingia magerezani. Kwa hiyo wasifikiri peke yake sisi tunajihusisha na swala la kiulinzi na usalama na kuwatunza peke yake, ila pia tunawapa elimu za ziada, na ndio maana mfungwa akitoka nje unamuona amebadilika. Kwa Mungu akipenda, wiki ijayo tutaendelea na vipindi vingine na mada tutakujulisha.
Okay.
Ndio.
Sio mbaya. Lakini kwenye swala la kipigo, kwenye kufanya hapo si ndio kuna kipigo sasa kwenye kutekeleza haya majukumu ya programu za urekebu?
Kufanya Hapana, kipigo hakipo hapo. Hakipo hapo.
Mshawishi kijana kameramani wetu afanye kosa, ingia akimkuta atajua mwenyewe.
Kwa sasa sisi tunafika tamati, msikilizaji. Asante kwa kwamba umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umemsikiliza hapa SP Alvera Mombek, lakini pia Inspector Sudi Jumanne katika mjadala wetu ambao ulikuwa unahusu program za urekebu. Umemsikiliza pia hapa Benedicto Thomas tukiwa tunachagiza katika mjadala wetu. Mimi naitwa Faustin Rudisha, tukutane siku ya kesho wakati ni ule ule saa 1 mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Sisi tunatoa ripoti ya kwake Tundamani.